Masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa swala, kipengele cha sujudu tilawa, yani kusujudu kwa ajili ya kisomo. Walillahi alhamdu, wiki iliyopita tulikuwa tumeeleza kwamba katika sheria yetu kuna utaratibu, mtu akisoma Qur'ani yake mzima kuna maeneo 14 kwa 13 mpaka 15 kwamba mtu anatakiwa asujudu, ala ikhtilafi ulama. Miongoni mwa hizo tukazitaja kwamba mtu anaposoma Qur'ani kuna maeneo maalum atasujudu. Atasujudu katika surati A'raf, atasujudu katika surati Ar-Ra'd, atasujudu katika surati An-Nahli, atasujudu katika surati Isra ambayo wengine inaitwa Bani Israil, atasujudu katika surati Maryam, atasujudu katika surati Haji. Katika surati Haji atasujudu mara mbili, atasujudu Furqan, atasujudu katika Namli, atasujudu katika Hamim Sajda, atasujudu katika An-Najmu, atasujudu katika Inshiqaq, atasujudu katika surati Al-Alaq. Hizi ni sehemu katika Qur'ani zinatakiwa kiusunna mtu sujudu. Kwa madhhabu Shafi'i ni sunna kusujudu, kwa madhhabu mengine ni wajibu kusujudu. Tukasema pia unaweza ukasujudu nje ya swala na pia ukasujudu ndani ya swala, na tukaeleza sharti za kusujudu hiyo sujudu tilawa, tukasema ni sita, kwamba kiwe qiraa ni mashrua, kwamba sheria imekubali kisomo kama hicho, isiwe mtu mwenye janaba au umelala. Kisha kiwe qiraa kama hicho kimekusudiwa, isiwe mtu imetoka tu kama vile mpungukiwa akili au kama mtu yuko usingizini anasoma Qur'an, kiwe chenye kukusudiwa. Sharti ya tatu tukasema iwe qiraa aya mzima, isiwe aya nusu ya aya huwezi ukasujudu. Sharti ya nne tukasema qiraa kiwe kimetoka kwa msomaji mmoja tu kwa hiyo aya, isiwe yule amesoma nusu, mwingine amesoma yule, mwingine amesoma, iwe kutoka kwa msomaji mmoja tu. Sharti ya tano tukasema isiwe katika swala janaza, sababu swala janaza hakuna mambo ya rukuu na sujudu. Na sharti ya sita tukasema isirefuke muda mrefu sana baada ya kusoma ile aya inayohitajika usujudu. Na tukasema pia zinazidi sharti mbili kwa mwenye kuswali. Mtu akiwa ndani ya swala zinazidi sharti mbili, moja hapo ni an la yakuna maamuman, mtu akiwa na swali anamfuata imam, hata kama akasoma sura ambayo ndani yake ina sajda hatakiwi kusujudu kwa sababu ni maamum. Na sharti ya pili ya mtu ambaye anayoswali, an la yaksida sujuda faqat, asikusudie kwamba mimi kusoma ile sura kwa ajili ya kusujudu tu, asikusudie namna hiyo kwamba mimi nasoma surati Hamim ili nisujudu, au mimi nasoma surati Inshiqaq ili nisujudu, au mimi nasoma surati Al-Alaq ili nisujudu. Hiyo haitakiwi kwa mwenye kuswali, imeongezewa sharti hizo mbili. Leo tutaangazia arkanu sujudi tilawa, nguzo za kusujudu kwa ajili ya kisomo. Atilawa ni kisomo, kusoma Qur'ani. Inaitwa qiraa kwa sababu unasoma aya baada ya aya, aya baada ya aya, ndio ikaitwa tilawa. Sasa nguzo tulizotaja hapa ni nguzo ambazo zipo nje ya swala. Arkanu sujudi tilawa kharija sala, nguzo za kusujudu kwa ajili ya kusoma Qur'ani zilizokuwa nje, iliyokuwa kwa mtu aliyokuwa nje ya swala. Nazo ni ngapi? Saba. Nazo ziko saba. Ya kwanza kabisa, nguzo ya kwanza, unapokuwa uko nje, maana hauko kwenye swala, kwa madhhabi Shafi'i an-nia, kama kawaida utie nia, maana kwamba ukisoma Qur'an ukafika aya wasjudi waqtaribe, kwanza unatia nia ya kusujudu sujudu tilawa. Ya pili, takbiratul ihram, kuhirimia, takbira kuhirimia, Allahu Nguzo ya tatu as-sujud, kule kusujudu kwenyewe ni sehemu ya nguzo. Nguzo ya nne atumaninatu fihi, kutulizana katika ile sujud, yani unakwenda kusujudu utulizane, sio ile mara moja tu kama wengi wao. Wengine wanakuwa wanashika hata msahafu akisoma ala madhhab, huenda kwa madhhab mengine akawa ameshika msahafu anasujudu tu mara moja na kunyanyuka. Lakini kwa madhhabu Shafi'i kuna nguzo lazima uzitekeleze, ndio sijda yako itakuwa imekubalika. Nguzo ya tano aljulus, lazima ukae, isije ikawa kama mtu anasoma Qur'ani amesimama, alafu kwa kuwa yuko kwenye kusimama na anajua takbiratul ihram lazima arudi akae afanye nia, alete takbiratul ihram. Kama ulikuwa unasoma kwa kusimama, kama ulikuwa umeshakaa, basi kule kukaa ujue ni nguzo hiyo, ni sujudu tilawa. Na nguzo ya sita assalam, lazima utoe salamu, sio kama vile wengine wanasujudu akinyanyuka basi ishakuwa imemalizika. Kwa madhhabi Shafi'i bado hujaipata. Na nguzo ya saba atartib, kufuatisha utaratibu kama hivi ilivyotajwa, kuanza nia, ule takbiratul ihram, kisha usujudu, kupatikana utulivu ndani yake, kisha ndio utoe salamu, ile taratibu hii ndio kwa madhhabi Ash-Shafi'i. Katika madhhabi yetu lazima hizi nguzo saba zipatikane. Madhhabi mengine wamefanya tasahuli, wamefanya sahali kwamba nguzo kubwa ni ile qiraa, kusoma na mtu kuwa amesujudu. Ndio maana utakuta mtu anaweza kuwa anasoma Qur'ani akafika sehemu ya kusujudu akaweka msahafu wake ima hapo au sehemu nyingine yoyote, akaenda moja kwa moja kusujudu, wala huone process kama hizi zinafanyika. Lakini kwa madhhabi Shafi'i inakuwa laghia, sujudu yako kama hiyo inakuwa haizingatiwi kama hujafuatisha nguzo hizi. Hivi ndio utaratibu wa madhhabi Shafi'i. Kwa madhhabi mengine waweza ukasujudu kwa namna yoyote, almuradi umepata sujudu, lakini ania muhimu, ania muhimu katika sujudu, kwamba ijulikane kwamba unasujudu kwa sujudu tilawa. Hata kama hutoi salamu, wengine hawana kutoa salamu, kama madhhabu Imam Malik haina haja kutoa salamu madamu sujudu. Lakini madhhabu Shafi'i, kwa sababu kwa nini amefanya hivi Imam Shafi'i? Kwa sababu ni juz'in mina salah, yaani ile sujudu ni sehemu ya swala. Kwa hiyo ameona aeke vipengele vile vinahitajika swala, kwa sababu uko nje ya swala. Ama ukiwa ndani ya swala hakuna sharti yoyote isipokuwa ni kusujudu tu. Ukiwa ndani ya swala hamna sharti nyingine yote isipokuwa kusujudu. Ndio mara nyingine tunapokuwa kwa siku yetu ya Ijumaa huwa ni sunna kusoma sura ya Alif Lam Sajda. Kwa hiyo unapofika pale tatajafa junubuhum anil madaji inma yatadhakkaru wa hum la yastakbirun, pale tunasujudu katika aya kama ile tuna sujudu, wale ambao wakikumbushwa wanakumbuka na wala wafanyi kibri na kwa Mwenyezi Mungu wao wanaelekea, basi pale tunasujudu kwa njia ya sunna. Sasa ukiwa ndani ya swala ni kupomoka tu moja mpaka ndani ya kufika sehemu ya kusujudu. Kwenye sijda ya tilawa tunasema nini? Kuna dhikru khas, utaleta dhikri zile za kawaida kwamba subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, subhana rabbil ala bihamdi, sujudu ambazo dhikri ambazo za kawaida katika kule kusujudu. Ama kwa hii sujudu tilawa kuna maongezeko kidogo ambayo riwaya alipokea Imam Tirmidhi fi jamiihi kwa isnadi hasan, kwa mapokezi na mtiririko wa silsila ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu sujudi tilawa huomba dua ya ndugu yake Nabii Daud katika kushukuru. Nabii Daudi alipoona kwamba amefanya fatwa, huenda ameingiza kitu si sahihi, amewatia watu unyonge, alimwomba Mwenyezi Mungu amghufirie, amsamehe na madhambi yake na nini. Basi kwa kuambiwa kwamba umeshasameheka, alisujudu kwa ajili ya kushukuru. Kwa aliposujudu kwa ajili ya kushukuru, akasema maneno haya ambayo leo yamechukuliwa katika sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba utasema Allahumma uktub li biha indaka ajra waj'alha li indaka dhukhra wadha' anni biha wizra waqbalha kama qabiltaha min 'abdika Daud waqbalha kama qabiltaha min 'abdika Daud. Haya maneno ndio unaongeza kumwambia Mwenyezi Mungu wakati unafanya sujudu atilawa, sawa sawa ni nje ya swala au ndani ya swala, kwa sababu ni dhikru sujudi tilawa, ni dhikri ya kusujudu kwa ajili ya kusoma Qur'an. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwa maana hii, Allahumma uktub li biha indaka, ewe Mwenyezi Mungu niandikie mimi kwa ajili ya kukusujudu kwako wewe ujra, unipe ujra kwa ajili ya kukusujudu sijidi tilawa. Waj'alha li, na uijalie hiyo sijda yangu mimi, inda kwako wewe dhukhran, kuwa ni akiba itakuja kunisaidia mimi siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kisha wadha anni biha wizra, na pia nipomoshee mimi, niondoshee mimi, yafute kutokana na mimi kwa hiyo sijda wizra, makosa mbalimbali niliyofanya, yani wizra nisiwe nayo makosa, uniondoshee. Kwa hiyo advantage ya kuwa unasujudu sujudu tilawa ni kwamba unafutiwa makosa na unapata taufiki ya kutotenda makosa. Kuna wengi wakisoma Qur'an wakifika maeneo kama haya huwa hawatilii muhimu. Suna kama hii imekufa sana wakati wetu. Suna ya kusujudu watu kwa sababu ya kusoma Qur'ani imekufa wakati wetu sana. Utakuta mtu anasoma wala huoni akasujudu, na ana programu ya kujisomea amejipangia, lakini huoni mtu kusujudu. Kwa hiyo ni sunna muhimu na ina nguvu na ina malipo kama haya tuyasemao hapa. Kwa hiyo ni muhimu watu kama mu'min upatilize, wala usidharau, kwa sababu kudharau ndio kunapelekea mtu hapati mambo mazuri, hapati zile siri zilizojificha. Wanasema kupata daraja kote, wale watu wa ulumi tazkia na ulumi suluk ipo katika kuheshimu adabu. Kila unavyojitahidi kuheshimu ndio unapopanda daraja. Wakasema maneno mazuri wanachuoni kwamba ma wasala man wasala illa bilhurma wama saqata man saqata illa bitarki alhurma, hawakufika waliofika daraja za juu kabisa isipokuwa kwa kuchunga heshima, na hawakudondoka wale waliofikia daraja ya kudondoka isipokuwa kwa kuacha nini? Heshima. Heshima kwa kila kitu, heshima eneo unaoswali, heshima kitu unachokuswalia, heshima mtu unaomuona, heshima hata kitabu. Kadri unapokuwa unaheshimu ilmu, kitabu cha ilmu, eneo la ilmu, eneo lako la unalizingatia, kuheshimu chakula, kuheshimu matembezi, kuheshimu chochote, ile heshima, heshima, heshima ndiyo ibada kubwa katika kumnyanyua mtu daraja. Na ndiyo maana ikawa kitu cha kwanza kabisa kilichomwangusha Iblis ilikuwa ni nini? Kutoheshimu, kutokuwa na heshima. Alidharau. Baada ya kudharau tu inajitengeneza tabia nyingine, manake dharau lazima ifuatane na kibri. Ukishakuwa umedharau, basi kibri lazima hakichezi mbali. Ndio pale akaona kwamba khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, akajiona kwamba yeye moto una afadhali zaidi kuliko udongo, akaona asisujudu kumpa heshima nani. Na sujudu pale sio kama sujudu tunazofanya sisi za kusujudu mpaka chini. La yasluhu sujudu illa lillah, haisilihi kusujudu kwa kudhalilika na kusujudu kwa tadharrui isipokuwa Mwenyezi Mungu. Heshima ambayo kusujudiwa ni nini? Sujudi ambayo kusujudiwa ni heshima, kumpa heshima Nabii Adam, kwa sababu waliambiwa wao wataje, waelezee ilmu ya vitu mbalimbali, lakini wakashindwa. Mwenyezi Mungu akamfundisha ilmu kama hiyo ni nani? Bani Adam. Kwa hiyo akatakiwa apewe heshima, na mwanadamu kutokana na ilmu ndio ana heshima kubwa sana katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Hata malaika hawamfikii mwanadamu ikiwa amecheza eneo lake. Hata majini hawamfikii mwanadamu ikiwa amefanya vizuri katika majukumu yake. Lakini kwa kuwa tunajidharau, kwa sababu ukitaka kujua umuhimu wako, tazama malaika wangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzungushia wewe tu, ili Kuepekesha mbao kwa wepesi, kwa maana kwamba tunajua kanuni za mtu akiwa muhimu hulindwa. Mtu muhimu hawezi ukaachwa tu hivi hivi, kwa sababu hujui wabaya ni wangapi wanamtolea jicho, kwa hiyo anapewa ulinzi. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, kwa sababu sisi ni bora, ni watu tumetukuzwa, ni viumbe viko juu. Walaqad karramna bani adam, kwa Mwenyezi Mungu amesema amemtukuza mwanadamu na amemjalia yeye ndio khalifa, ndio kiongozi wa vitu vyote, akawa anamwekea malaika, malaika wa kumlinda, malaika wa kuangalia vitu vyake, CCTV hiyo, malaika raqibu na atid wao wanakuangalia hata ukiwa umejificha wapi. Kule toilet malaika waingii, lakini kila ukifanyacho wanakijua. Kule msalani malaika hawaingii, lakini kila ukifanyacho wakijua. Haya, ukawekewa malaika wa kulinda 10 asubuhi, 10 jioni, namna hiyo. Ukawekewa malaika wa kuwa wewe unatafuta labda ilmu tu, wanakufunika ili baraka upate za malaika kila sehemu malaika. Kwa hiyo wewe ni mtukufu, wewe ni bora kuzidi wao, lakini tunajiangusha. Kwa hiyo haifai kudharau mtu wakati unasoma Qur'ani, umepita eneo kama hili ukawa wewe hukusujudu. Na mwisho kabisa katika dua hii Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, waqbalha, nikubalie hii sijda yangu. Kukubaliwa ndio uhodari, sio kufanya tu. Unaweza ukafanya mambo lakini usikubalike. Ndio maana hata Mtume SAW akatusisitiza sana kuwa na nia njema kwenye mambo yetu, kwa sababu zile nia njema zina power sana kuliko matendo yetu. Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mja ni bora kuliko tendo lake. Kivipi? Huenda katika lile tendo utakuwa umelifanya kuna shortcomings zinaingia ndani yake, mapungufu, huwezi ukaweza kufikia daraja ile ya ukamilifu, lakini kwa nia hujafanya, kwa hiyo unalipwa vile vile kama lile tendo umelifanya, tena umelifanya katika standard ya hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa kwamba usidharau tendo lote, ulifanye kwa uzuri ili likubalike. Baada ya kulifanya ufanyeje? Uombe likubalike. Hii ndio system ya mitume. Mitume wote wakifanya amali yoyote humuomba Mwenyezi Mungu amali waikubali. Wa idh rafa Ibrahim qawaida wal bayt Ismail rabbana taqabbal minna. Nabii Allah Ibrahim na Ismail walipomaliza kujenga, kunyanyua kuweka misingi ya Al-Kaaba, walimwomba Mwenyezi Mungu tutukabalie ya Rabbi amali yetu hii. Na sisi ndio hivyo, tusiwe watu tunajiamini kwamba tumeswali, tunajiamini tumefunga, tunajiamini tumetoa zaka, tunajiamini tumetoa sadaka, tunajiamini. Siku zote umuombe Mwenyezi Mungu aikubali ile amali. Ndio Mtume akamalizia katika dua hii, waqbalha kama qabiltaha min abdika Daudi, ikubalie hii sajda yangu nilosujudu kama ulivyomkubalia nani? Mja wako Nabii Allah Daud. Hii ndio maneno au dhikri husemwa pale tunapokuwa tunasujudu sujudu at-tilawa. Allahumma uktub li biha indaka ajra waj'alha li indaka dhukhra wada' anni biha wizra waqbalha kama qabiltaha min 'abdika Daud. Utasema namna hiyo, na ni riwaya ya Tirmidhi katika jamii yake biisnadi hasan. Masaili fi sujudi, tumalizie kidogo. Kuna masala ambayo katika sujudi tilawa inapatikana. Swala la kwanza, mtu amesikia Qur'an inasomwa redioni au TVni, na ndio utaona kwamba kima cha maulama, na ndio maana Mtume akasema kwamba ikifika wakati ukiona wale wa mwisho wao wanawatukana wa mwanzo wao, hiyo ni kiyama. Hawa mabwana walikuwa wakiishi kipindi hicho hawana media, hawana television, lakini waliyajua masala, kwa sababu kila zama zinakwenda mbele sheria naye inakwenda mbele, inakuwa pamoja na wewe sambamba, hauwezi ukaiacha. Kwa hiyo yakazungumziwa masala kama haya. Je, ikiwa mtu anasoma katika njia ya mtandao, yuko katika media redio au yuko katika television, nini hukumu yake? Masala ya kwanza anasema jawabu, fa in kana halan, ikiwa ni live, sio rekodi, ikiwa ni live, yani mtu sasa hivi yuko kwenye kipindi, yupo pale kwenye kipindi anasoma Qur'an, basi na wewe unasikiliza ile Qur'an au na wewe umesikia Qur'an, huko eneo linakuruhusu kusujudu, basi ni sunna kufanyaje? Kusujudu, kwa Yuko time ile ile pale kwenye kipindi ndo anasoma. Lakini ikiwa rekodi, hapana, rekodi haina hukumu, huwezi ukasujudu, huwezi ukafanya chochote. Akatufasiria hapa shekhe, fa in kana halan ay ala alhawa mubashara fayusannu lahu sujud, kwa maana kwamba ikawa yule mtu anachukuliwa kwenye kipindi time ile, yupo time hiyo hiyo na anasoma kama mnavyosikia. Kwa mfano idhaa Masri wana tabia sana, wanawaalika wasomaji kwenye zile idhaati. Wakati sasa mashallah unaendelea, kuna online TVs nyingi sana, kwa mtu sengine anasoma ndio amealikwa akasome na watu wakashuhudia. Siku hizi hadhara zetu za misikiti huwekwa nini mambo ya platforms za kuchukua moja kwa moja, hiyo ni live. Basi mtu akisikiza Qur'an kwa sura hiyo atasujudu. Ama ikiwa musajjal, manake kipindi kimerekodiwa, hapo hawezi sujudu, sio sunna kusujudu. Hayo ni masala. Masala ya pili, akawa amejua maamumu kusujudu imamu wake, amejua maamumu kule kusujudu kwa imamu wake baada arrafa rasahu min as-sujud, baada ya kuanza kunyanyua kichwa chake katika, ameshafika yani manake juu, amejua kwamba imamu wake ameenda nini, ameenda kusujudu. Basi hapo fala tabtulu salatu wala yasjudu, haibatiliki swala yake na wala sujudu. Imetokea binadamu imamu kasujudu, huenda kwenye sujudu, yule ameendelea na kusoma Qur'an, zingine sura imemshughulisha au jambo lolote, yuko mbali kimawazo, anakuja kushtuka imamu kashamaliza, basi hapo hatakiwi tena kwenda akasujudu tilawa, hapana, hatusujudu na wala swala yake haibatiliki, kwa sababu tunaambiwa katika swala kumfuata imamu ni lazima. Swala yake wala haibatiliki kwa sura kama hiyo, bali yantadhiruhu fil qiyam, atamsubiria pale kwenye qiyam. Wa amma idha alima bisujudi imam qabla raf'i rasihi, ama akijua kwamba yule imamu yuko kwenye kusujudu kabla hajanyanyua kichwa chake pale kwenye sujudu, anaruhusika kumfuata na atapata fadhila za kusujudu sujudi tilawa. Masala ya mwisho katika topiki yetu hii ya leo, yusannu lilimam taakhiru sujudihi fi salati sirriya ila faraghi min as-salah. Ikiwa unaswali swala ya sirria, yani kama tulivyoswali ya dhuhuri, maana sio swala za jahri za kutoa sauti, ikatokezea imam akasoma aya au akasoma sura ambayo inahitajika ndani yake nini, ndani yake kusujudu. Usisujudu kama wewe ni imam, ndio hapo kaambiwa ni sunna ta'khiru imam sujudihi fi salati sirriya ila tamami sala, asubirishe ile kusujudu kwake katika siri mpaka amalize swala ndio asujudu kwa ajili ya nini, ya tilawa. Kwa nini? Kwa sababu lima fi sujudi tashwishi ila nasi, itaweza kuwashawishi wengine. Sababu mbona imamu hapa amesujudu hapo hatujui reason yoyote, hamna sababu yoyote tukaijua kwamba amesujudu ni nini kilichofanya asujudu, itakuwa imeleta ushawishi. Kwa hiyo haya ndo masala matatu yanayopatikana katika kipengele chetu ambacho tulikizungumzia baada ya kuzungumza shuruti, baada ya kuzungumza arkani, baada ya kuzungumza dhikri inayohitajika, yani tasbihi inayohitajika katika sujudi tilawa. Kulikuwa na masala ya matatu tukayatimiza kwamba mtu akisoma redioni nini hukumu yake, na pia ikiwa mtu anaswali na imamu, imamu ameshakwenda kwenye sujudi, yeye bado yupo, je, nini hukumu yake? Na pia ikiwa imamu amesoma sura ya sujud katika swala za sirria, anatakiwa asisujudu mpaka atoe salamu, kisha asujudu mwenyewe. Maana kisha toa salamu tena hakuna mashaka yoyote, lakini ndani ya swala atawatia mashaka maamumu kwamba ajue kitu gani kimeongezeka, tumesujudu hatujui nini sababu. Allahu ta'ala a'lam. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atuwafikie, tunayokumbushana tuyafanyie kazi. Allah tupe taufiki, kesho insha Allah tutamalizia sujudu shukri, nayo tuielezee, maelezo yake ni machache. Allah kutupa taufiki, wiki ijayo tutakuja kuzungumzia al-imama, namna gani ya kuongoza zile swala na nani ambaye astahiki, kwa sababu kama ni talab ilikuwa ni ombi kwa muda kidogo, lakini tukasema tumalize haya mambo ya sujud kabla tujaingia katika babu salatu nafila, tutaizungumzia al-imama. Allahu yuwaffiqna bil khair wa yaj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam.
Wa ya arhamar rahimin, wa ya salamu sallim ya muslimin, wa ya salamu sallim ya muslimin, wa ya salamu sallim ya muslimin.